Mtazamaji, mie ni wako Andrine Kilemi nyezidi kukutaarifu. Kenya imeandaa kongamano la siku 2 linalolenga kutetea haki za kitamaduni na kurejesha urithi wa Afrika uliochukuliwa enzi za ukoloni. Kongamano hilo limewaleta pamoja mamia ya wasanii, watunga sera na wanaharakati wa Umoja wa Kiafrika kutoka mataifa mbalimbali, wakitafakari majeraha ya kihistoria na kutafuta njia mpya za ukarabati wa turathi za bara hili.
Katika mijadala ya kina, wajumbe wamesisitiza kuwa utajiri na turathi za kitamaduni wa Afrika ulioelekezwa magharibi lazima urejeshwe barani, wakitaja sheria kali za kimataifa kama kizingiti kikuu cha juhudi hizo. Wametaka sheria hizo zifanyiwe mapitio ili kuruhusu urejeshaji wa turathi zilizoondolewa bila ridhaa ya wenyeji.
In the UK they have legislation on the books that prevents any British museum from returning artifacts that were looted during colonial times. And so if you look at it, not only have they stolen our property, they've also passed laws to prevent the return of that property to their rightful owners.
Wajumbe wamesema Afrika imekumbwa na unyanyasaji wa karne nyingi, hali iliyosababisha kupotea kwa utambulisho wa kitamaduni na kudhoofisha maendeleo ya bara hili.
No one is talking about these colonial injustices. Our economies are still modeled around paradigm of extracting raw materials for the Western world. So nothing has changed since the colonial times.
And our call is to ensure that we delink from those systems, those structures, those processes that continue to subjugate us, that continue to make us feel inferior, that continues to propel this myth of white supremacy and black inferiority.
Wameelezea kuwa utajiri wa Afrika ikiwa ni pamoja na sanaa, maandiko na vitu vya kifalme watosha kuendeleza bara hili bila kutegemea misaada ya nje.
We are so far behind relative to where we should have been if we had not been exposed to this level of abuse and atrocity.
What is there that we didn't document, yes, that was taken away, or not even taken away, was stolen away, stolen from us, and hidden or locked away from us? What is that? Can we talk about that?
Those disintegrated cultures and systems and structures that used to hold Africa together. Africa was butchered by a group of 15 people who sat in Berlin and chopped it into different places for their own selfish gains.
Katika hatua ya kipekee, wajumbe walimpongeza aliyekuwa waziri mkuu wa Kenya, marehemu Raila Odinga, kwa mchango wake katika kuendeleza roho ya umoja wa Afrika. Wameonya kuwa bila kuendeleza misingi ya mshikamano wa bara, juhudi za kurejesha urithi wa Afrika zinaweza kusambaratika.
You have this amazing leader who have just passed away. And I think in terms of the spirit of Pan-Africanism that he has brought and invested in making sure that Africa is united, I think it's also something that we have to bring into this conversation.
Willy Dennis Njiru, TV47.
Asante sana Willy Dennis Njiru. Na